Takataka. Professional beggar anatembea na kikombe iki, kila live akiingia kikombe yake ndio inasikika kling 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 kling, munipe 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 unga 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 kling kling kling. Ukimuona unaona tu unga. Anytime you see her unaona paketi ya unga hapo. Akiingia kwa live, hata afadhali sasa aanze kuvaa nini ya unga group, uniform ya unga group. Akiingia kwa live ikuwe ni unga ndio imeingia, ndio ajulikane. Takataka, mtu anapika sijui chapati madondo, anafanya kazi ya kupika chapati madondo huko Joska, ati anani address. Takataka chia. Eh, ala. Eee. Don't think mimi ni my silence. Don't ever take my silence for weakness, my friend. There is nobody, and I repeat, there is nobody on this platform that can silence me. Hata mkishikana watu 100, Diana Ross is unbeatable and unbwogable. Unbwogable any day, yesterday, tomorrow, and in the future. And I don't need anybody on my guest to address anyone. Unasikia? I don't. I do not. And Choku, please, heshima yenye tulikuwa na wewe na tukaagana ya kwamba we are not going to talk about each other, let us maintain that respect. I do not want to address you. I have told you before, you do not fit the bill for me to address you because you are a person that learned a lot from me. You learned from me. Hata English siku hizi Choku unazungumza kwa sababu a lot of it you learned from me. You used to steal my posts on Facebook and you used to call me. I can translate for you things because you did not understand. All of these people here opening their mouths, Diana, ba, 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 ba. They have learned so much from Diana. Siku hizi hata Ati amejua kupaka lipstick, amejua wapi? From Diana. Siku hizi Ati anajaribu kuvaa hata manguo, amejua wapi? From Diana. Ati ni takataka, alikuwa anavaa vitu kama matambara. Jamani, ukikutana na Ati utashangaa, kwani what the hell is this? You learn from me, you learn from me, you admire me, you admire my confidence. You want it, you admire my brain. You really want it and you can't get it because this is something that is not from the ordinary, my friend. I was born with it. The power in me is not something you can shut. And it doesn't matter how many armies you come up with, my friend. And I'll tell you, I can be anything that I want to be any day. You put me in a panel with doctors, I will talk. Put me in a panel with lawyers, I will talk. Put me in a panel with politicians and Kenyan MPs, I will talk. And you'll think I'm one. My friend, hey, I have a uniqueness that none of you can even achieve. And I've told you here, plain and simple, and I know that is the problem. My confidence, my intelligence, my intellect, my exposure makes you uncomfortable. You keep sleeping every day and you think, oh my God, how did she? None of you fit the bill for me to copy. Siwezi nikakopi wanawake wenye wako diaspora na wanaenda kung'ang'ania coins na watu wenye wako Kenya. Takataka hizi. Mnajifanya ati nyinyi mazobuzobu na mnaenda kung'ang'ania coins na team tappers. Watu ambao ni wanahitaji mapesa hizo coins, ati mnaenda at me, at me, at me, at me, we are here to support. Hey, what are you there to support, my friend? All of you, nyinyi wote mwenye mko hapo, the only reason why you want to align with Rosso is because you want his money. That is all. You don't care about him. Given an opportunity, you trash him any day. The money is what you want. Hakuna kitu eti mnataka. And the only reason why you went there is because you are afraid that I also occupy that space peacefully. Maybe I don't need to beg Rosso to give me a lion. My friend, he will give me a lion anywhere he finds me. You guys have to go and beg. Me, I don't look for relevance from him. Allah. You are the beggars. Sasa ati now mnajifanya. Now I'll give you a name. You are the pedigree beggars of TikTok. Pedigree beggars in quotes of TikTok. Hiyo njaa yenyu msinisukumie. Mnajifanya hapa ati Diana hana pesa. My friend, nyinyi wote hamna pesa. Kama mko na pesa hamngeenda huko squad simpas. Pedigree of simpas and beggars. Yani unaenda kung'ang'ania crumbs na wale watu wenye wako chini.
Team Tappers. Watu washasema hii platform ni ya Team Tappers. Mtu ameenda amekaa pale, alikuwa hapo anasema kuna watu wanakaa hapo pale hata hawataki kutoka kwa platform. Ye mwenyewe alikaa pale akachemsha mkundu 1.5 hours, akangoja Roso. Roso kakosa kuonekana, ilibidi leo kuwafuta machozi jamani. Let me tell you my power. Hiyo kicheko niliwacheka nayo ndio iliwasaidia. Mkapatiwa Lions leo. Ni mimi my friend, kama singecheka jana hiyo amngepata. Ni mimi Diana, I still call the shots. Mlienda mkachemsha mkundu hapo mkingoja. Mwingine wanaita mpaka ati mfalme hayuko sasa, mfalme hajakuja jamani, mfalme hakutokea. Allah. And then you specifically chose to go there siku ya Eid because you know that during Eid Muslims are givers. Look at these manipulative people. Ati niko hapa na timu yangu. Ai, ngoja. Ai, lakini Roso si anakuanga na madharau. Hey, beggars wakapatiwa appointment. Ilibidi mupatie nini appointment ndio muende mkapanguzwe machozi na matako. Useless people. Pedigree beggars of TikTok. You will always be. Ala, na nimewaambia, don't think that you can silence me on this platform. Mimi Diana, never. Jacqueline Ombewa, I don't think you even fit the bill for me to even mention you anywhere. Wewe nilikwambia the first thing you need to do is kununua suruali. Ile siku utakuwa umenunua masuruali, then we can talk. Juu siwezi nikaongelesha mwanamke ambaye afuniki kuma yake. Ala, unataka tuongee kwa live, tujibizane kwa live, alafu hiyo makende yako itoke ianguke niione? Ai, hapana, koma. Nunua suruali. Ukishanunua suruali tutaongea. You will fit that bill for us to talk. For now, I still extend you grace and I wish you well. Na ninahitaji na nakuombea kila siku utafute njia ya kujimudu maisha. Wache kufuatana na mimi. You are obsessed with me. You go to sleep, Diana. You wake up, Diana. You eat, Diana. Jamani, uko karibu hata kuzaa mtoto uite Diana. Ati Diana ndiye ameharibu. Diana ameharibu nini? You chose to use this woman as content. You wanted to redeem yourself. Na hii story ya huyu msichana mtoto wake kukuwa mgonjwa. You wanted to redeem yourself. Hii redemption yako imekatwa short with what has happened, with the tragedy. All of you, hata sahi nimewaambia TikTokers, you better be aware. These people are going to use the death of this child to try and whip up emotions and try and make money and coins. I've said it. They have no shame. Utawaona wakiweka vikao, wakijifanya wanalia, wako na machungu, alafu wanaanza kusema itabidi tumchangishie, itabidi tumsaidie. Listen, I will say it and I repeat and I say it again. Listen, okay? If there is any mchango that was supposed to be done for that woman, let it continue. Ifanywe Wednesday, hiyo pesa imsaidie because she has gone through a lot na hiyo tragedy imempata. Na ninarudia hapa tena, because of what happened to Budoi and the cartels that are on TikTok, anytime mtu atakuwa na mgonjwa kwa hii platform, mimi Diana nita verify makaratasi. I will not apologize. I will not. And I will not back down on that because Mimi Diana, I did not do nothing. And you cannot make me feel guilty for nothing. Sawa. You can't. And you cannot guilt trip me at all. Never any day will you use that to try and silence me. You cannot silence me. Never. And we put that in your heads. Everything and everyone that comes on this platform to raise and fundraise money must be verified, because we have seen people make money out of people on this platform. Sawa? Yes, na kama hiyo inasema mimi ndio, kama hiyo ndio itafanya nikuwe mchawi, my friend, I will welcome the mchawi name. Mimi ni mchawi na niko sawa na hiyo uchawi yangu because I want to know the truth. People verify stuff even after someone has died. Verification iko very important. Ati mnakuja kusema ati hey, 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 ni nyinyi JB na Pesh are the reason why this woman lost her child in the first place.
They took her out of India, wakamtoa kwa hospitali kama Shiro Sherry alikuwa tayari kutravel India, wakamwambia eti Shiro Sherry anakuja kutoa mtoto wake kafara. Ni hao ndio walimwambia hivyo. Mtoto angetibiwa 2 months ago. 2 months ago huyu mama angekuwa ameshatibiwa, angepata pesa zake. Shiro Sherry alikuwa amebook ticket, we have everything, we saw everything. Si ni hao ndio walitoa? Si ni hao ndio walikuja na story ya kafara? Alafu wanakuja na story ya kafara na kumbe hata hawawezi waka raise that 2 million. They can't even raise that money. Then they decided to take her round in circles, round in circles. Excuse me. Alafu mnakuja hapa ati kujifanya ati you want to drag me. My friend, if it is about dragging and taking the blame, JB na Pesh should be number one on the list. Nyinyi ndio mnafaa ku take responsibility for your role in this issue. Number one on the list. You made it your business.